Tuko katika jengo la halmashauri ya manispaa na leo tumetoka katika kikao cha madiwani kilichokuwa kinaendelea ndani, lakini kwa bahati nzuri katika wageni ambao walikuwepo tumebahatika kuwepo na jeshi la polisi likiongozwa na RPC ambaye ni Maigwa, ametoka Ruvuma na RPC mpya kabisa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na leo amebahatika kuzungumza na madiwani pamoja na wajumbe wawakilishi wa bunge na mbunge wa viti maalumu pamoja na meya aliyekuwa ndani ya baraza hili la madiwani, na amezungumza mengi, lakini kubwa kabisa lililotugusa na tulilolifurahia kabisa kutoka kwake, tumebahatika kumsikia akizungumzia juu ya uhusiano mkubwa wa madawa kulevya na mambo yote haramu yanayoendelea katika mkoa wa Kilimanjaro, na ikiwa kama RPC mpya ambaye ameletwa katika mkoa wa Kilimanjaro, je, tunaweza vipi kudhibiti masuala mazima ya utumiaji wa madawa kulevya ikiwa mipaka ipo karibu na majimbo au tuseme kata ambazo madawa mengi yanaingia? Na umezungumzia kwa ujumla kuhusiana na madawa kulevya, na moja ambalo umelizungumza kwa umakini na zuri ni kuhusiana na madiwani waliokuwa ndani ambao wanatoka katika kata ambazo madawa ya kulevya, biashara za mirungi, vijana walioharibika, uuzaji wa bangi, wote wanatoka pale. Tunaenda vipi kudhibiti hili swala na kuifanya mkoa wa Kilimanjaro kuwa mpya na kuepukana na adha hizi?
Ninakushukuru kwa kunitambulisha. Naomba nirudie majina yangu, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, naitwa Simon Maigwa, ambaye ni kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro. Moja majukumu yetu ya msingi ni kuzuia uhalifu, na kwa mujibu wa muundo wa kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi ni kulinda maisha ya raia na mali zao. Moja, nilivyofika nimegundua kwamba maeneo mengi kuna haya madawa kulevya, mirungi, gongo na madawa mengine, lakini hili limeathiri sana kwa sababu mmomonyoko wa maadili. Maadili yanaanzia kwenye jamii. Jamii ile, ndio maana nimepata nafasi ya kuja kuongea na waheshimiwa diwani ambao ni wawakilishi katika yale maeneo. Elimu kwanza ianzie kwa wananchi wenyewe, watambue kwamba hicho wanachokifanya hakipo kisheria. Kwa nini sasa kifanyike jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatokomeza uhalifu? Kwanza ni kuwaelimisha wale wananchi, kuhakikisha kwamba wanatengeneza vikundi vya ulinzi na ulinzi shirikishi katika maeneo yao, kuzuia uhalifu mbalimbali ikiwemo na madawa ya kulevya. Lakini pia tuhakikisha kwamba katika hizo kila kata tunahakikisha kwamba kuna kata, kila polisi kata anaishi katika ile kata. Lakini pia tutatengeneza vikundi vya task force, tukicombine, tukishirikisha idara mbalimbali zinazohusikana, kwa sababu kumbuka karibu mkoa mzima wa Kilimanjaro ni mpakani. Kwa hiyo kuna miingiliano ya watu kutoka mkoa nchi jirani na sisi. Lakini tumejipanga vizuri kwa kushirikisha na wananchi na sisi wenyewe tuna jeshi imara. Utaona hapa nimezungukwa na viongozi wenzangu. Hawa ni sehemu tu. Lakini na nyinyi waandishi wa habari mna sehemu ya kutujulisha, kwa sababu sisi kazi yetu ya kwanza ni kuzuia. Likishindikana ndio tunafanyaje? Tunaanza kuchunguza. Na mara nyingi malalamiko mengi yanakuja kwamba labda polisi tunaletewa taarifa alafu tunatoa siri. Si kweli. Na nimeelekeza kwamba askari yeyote atakayegundulika bila kuacha shaka kwamba anajihusisha na utoaji wa taarifa tutamchukulia hatua pamoja na kufukuzwa kazi. Lakini shida kubwa inakuja wakati mwingine wananchi wenyewe wanakuwa ni chanzo cha utoaji wa taarifa ambazo zinawaathiri. Kwa mfano, wewe unaenda sehemu unakuta kuna watu labda kuna tukio au labda kuna pombe haramu. Wewe unasema subiri sasa hivi polisi watakuja, au subiri utaona. Unashangaa polisi anakuja. Hivi mtoa taarifa hapo ni nani? Au umekunywa pombe zako umelewa, unaanza kufika mahara unatoa vitu ambavyo pengine vinaweza vikaathiri hata maisha yako. Lakini pia nisisitize wananchi, tunapokuwa tumefungua mashauri basi waje kutoa ushahidi, kwa sababu mahakama kama mahakama, sisi jeshi la polisi tumeondolewa kuandaa mashtaka. Kuna ofisi ya mashtaka inayoshughulika na masuala ya mashtaka. Sisi kazi yetu ni kupeleleza na kuipelekea. Sasa kama usipoenda kutoa ushahidi, utaendelea kulalamikia jeshi la polisi. Kuna matukio ambayo yametokea labda ya mauaji na mambo kama hayo. Jeshi la polisi tumejipanga, tuna dawati la jinsia ambalo linashughulikia matukio mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kijinsia ambayo wananchi wakati mwingine kwa msongo wa mawazo wanaamua kuchukua hatua aidha za kuua au kutoa maamuzi. Lakini sasa tunalo dawati zuri ambalo limetengwa ambalo unaweza ukafika pale ukahudumia. Lile dawati la jinsia linahudumia jinsia zote, ya kiume na ya kike.
Tumesikia diwani wa kata ya Njoro akisema kwamba wao kama kata ya Njoro ndio chimbuko kubwa kabisa la madawa ya kulevya, uuzaji wa bangi pamoja na pombe haramu. Wewe kama RPC Maigwa uliyekuja katika mkoa wa Kilimanjaro, umeisikia Njoro imetajwa na diwani huyu Zuberi Abdalla Kidumu wa kata hii ya Njoro. Unasapoti vipi juu ya maneno yake na unaweza vipi kuondoa hii adha iliyokuwepo Njoro katika mkoa wa Kilimanjaro kutokana na kwamba inasemekana Njoro ndio sehemu kubwa na halisi inayotumika madawa ya kulevya?
Jambo la kwanza na kubwa na la msingi ni ushirikiano. Sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kupeleka nguvu ya kutosha kufanya operation eneo lile. Lakini nimetangulia kusema, ndugu mtangazaji, mmomonyoko wa maadili, kwa nini iwe Njoro na isiwe eneo lingine? Kwa maana hiyo, wale inawezekana kuna baadhi ya wazazi wameendelea kufaidika na matunda ya uhalifu. Sasa jeshi la polisi hatuwezi kuvumilia. Kinachotakiwa ni utoaji wa taarifa sahihi, na sisi kwa sababu mheshimiwa diwani ametueleza, na sisi tunasema kama jeshi la polisi tuko hapa kulinda maisha ya raia na mali zao. Tutafanya operation kwa pamoja, tutahakikisha kwamba uhalifu ndani ya Njoro unatokomezwa.
Asante.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya NJORO TV na pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu na habari zetu. Asanteni sana.